الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani takatifu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mulioamini mumefaradhiwa juu yenu saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa wengine waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, hakika ninyi mutakuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhia sisi saumu ikiwa ni malengo makubwa alotukusudia sisi kulingana na Ramadhani Mwenyezi Mungu aliyotupa. Basi Ramadhani tukae tukijua sisi waumini, Ramadhani mahitatun hadiya. Maudhui yetu inasema hivi: Ramadhani ni bandari ya zawadi. Ramadhani ni bandari ya zawadi aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kutuambia sisi, enyi mulioamini, hakika mumefaradhiwa saumu kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu, hakika mutamcha. Fahadha shahrun, huu ni mwezi, yatashabbahu almu'min, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mu'min kujifananisha bil malaika, na malaika. Yaqta'u ash-shahawat, mwanadamu mu'min hukata ladha zake, asharab, ladha zake za vinywaji, wa ta'am, na kukata ladha zake za chakula, wal farj, na kukata ladha zake za uchi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zawadi moja ambao amemjalia mwanadamu kuwa nayo ni huku kumweka katika hali ya mu'min mutashabbihan bil malaika, kujifananisha na malaika, yani naharan munqati'a bi jami'i shahawat albatn la yaakul washurb la wala fi albatn la yashrab wa fi alfarj la yankih fi tilka as-sa'at. Katika vipindi hivyo akawa yeye matamanio hana, matamanio ya chakula hana, matamanio ya kinywaji hana, na matamanio ya starehe za uchi wake hana. Walmalaikatu laysa lahum hadhihi al-umniya. Mwenyezi Mungu amewaumba malaika akiwa amewaondolea haya matamanio. Sasa wewe mwanadamu unapokuwa katika saumu kwa kipindi hiki, huwa wewe mutashabbihan bil malaika, umejifananisha na malaika. Shahrun, mwezi huu wa Ramadhani, yaltaqi almalaika almalau al'a bil adna, ni mwezi ambao Wanakutana viumbe wa juu na viumbe wa chini, wakikutana pamoja kama anavyotwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tanazzalu almalaika waruhu fiha. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huo namna anavyowamimina malaika wake watukufu wakiwa katika ardhi yake Mwenyezi Mungu, mpaka tunaambiwa kwamba hata nafasi ya nyanda nne hizi kuweka katika ardhi hamna, kwa walivyomiminika malaika ndani ya ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shahrun yaltaqi almalau al'a bil adna, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zawadi ambayo ametupa ni kule kutangamana na viumbe wa juu watukufu ambao ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi ambao zawadi nyingine Mwenyezi Mungu aliyopeana ni zawadi ya subira, ambayo subira yenyewe una uwezo, ulikuwa na uwezo wa kufanya utakalo, ulikuwa na uwezo wa kumwingilia mkeo, ulikuwa na uwezo wa kunywa juisi yako, ulikuwa na uwezo wa kula chipsi zako katika mchana huo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuzawadia subira ambayo wewe mwenyewe mkeo ukaachana naye, kwamba kipindi kile sio kumtaliki, kipindi kile kwamba huna starehe ya kufanya naye, sabran lihukmi llahi subhanahu wa ta'ala, kwa kuisubiria hukmu ya Mwenyezi Mungu aliyoipitisha kwamba naharu Ramadhan tasumun, mchana wa Ramadhani mutafunga. Ukajibebesha subira, ukajizuia na hizi starehe zote. Aliyekupa na kukuzawadia subira kama hiyo ni Mwenyezi Mungu, si ujanja wako wala si nguvu za afya yako, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala manahaka sabra, amekuzawadia subira. Kwa hivyo twafaa tuifurahie subira hii na tuitambue. Qala ta'ala, amesema aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, isbiru, subirini, wasabiru, na mujisubirishe kusubirisha wengine, warabitu, na mujifunge, wattaqullaha, na mumche Mola, la'allakum ta'lamun, hakika nyinyi, la'allakum tuflihun, hakika nyinyi mutafaulu. Hayo Mwenyezi Mungu ametupa uhakika, tukisubiri tukajisubirisha na tukawa tumejifunga kwa kujizuia na mambo ambayo yasiyofaa na kwa kujitayarisha, tumejifunga tayari kufanya atakayo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema muongezee wattaqullaha, katika hayo, katika subira mumche Mungu, katika kusubirisha mumche Mungu, katika maandalizi mumche Mungu, hakika mutafaulu nyinyi. Wallahumma ja'alna minhum. Alhadith, hadithi ya Mtume ambayo ni maarufu inayotwambia bunia alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu kwa nguzo tano: shahadat an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwanza kwamba hapana mola isipokuwa Allah, wa anna Muhammada rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa iqamu sala, na kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa hijjul bait, na kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu, wa saumi Ramadhan, Na kufunga mwezi wa Ramadhani ambao ndiyo mwezi tuliopewa sisi na tunao wenye subira, ambayo ndiyo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku tumeweza kusubiri. Wala na ujue anna Ramadhana, ya kwamba Ramadhani mausimul maghfira, ni msimu wa msamaha, msimu wa msamaha. Na siku zote kitu kikiwa cha msimu, hata yule ambaye alikuwa ni tabu kukipata kile kitu huwa ni rahisi kwake. Ukisikia ni msimu wa maembe, basi kila mmoja huwa maembe anayapata. Ukisikia ni msimu wa nyama, kila mmoja huwa anapata. Ni msimu, kila kitu kikiwa cha msimu huwa kila mmoja anayapata. Khasaratan liman faqada al-ghufrana fi Ramadhan, basi hasara kubwa ni ya yule mwenye kukosa msamaha ndani ya Ramadhan. In kana Ramadhan, ikiwa hiyo Ramadhan mausimul maghfira, ndiyo msimu wa maghfira. Ni hasara kubwa, kwa sababu msimu sote watu najua, ikiwa ni msimu watu wengi hupata kile kitu hata ambao walikuwa ni tabu kukipata. Sasa huwaje wewe Muislamu, ikiwa Ramadhani ni msimu wa maghfira ukaukosa msamaha? Na ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wasallam faqal khaba wa khasira, ametoka patupu na akahasirika. Katika maneno matatu yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mojawapo akasema man dakhala alayhi Ramadhan, aliyeingiliwa na Ramadhan akakosa kusamehewa, kwa sababu ni msimu, kila mmoja yuwavuna maghfira. Huwaje wewe ukakosa kuvuna maghfira? Wa Ramadhan, Ramadhani vile vile mausimu maghfirati fi nahar, ni msimu wa msamaha mchana. Wa mausimu lmaghfirati fi llail, na ni msimu wa msamaha usiku. Wa mausimu lmaghfirati fi saati, na ni msimu wa maghfira katika masaa yake yote. Wa thawanihi, na katika sekunde zake. Wa daqaiqihi, na dakika zake zote. Wa mausimu lijabati dua, na ni msimu wa kuitikiwa dua. Vipi iwe ni msimu wa kuitikiwa dua? Kuna kichangio gani kinachokupelekea wewe uwe ni karibu zaidi kuitikiwa dua? Ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lisaimi da'wa, mfungaji ana dua, la turaddu inda fitrihi, hairegeshi wakati akiomba yuwafungua Yesu. Sasa ikiwa ni hali ni kama hii, ni msimu wa kukubaliwa dua, huwaje midomo yako isifunguke? Litulahiha rabbaka, ukamrai Bwana wako akakupa kile unachokitaka. Ni msimu sasa, huwa ni rahisi, maombi ni mengi, walau fatashna sudura kulli wa sadra kulli wahid, lau tutajaribu kupekua na kufungua kifua cha kila mmoja, wallahi tutakuja kupata dhiki zimerundikana zilizolemea katika nyoyo za watu. Hadha yuridu hadha wa hadha yatlubu hadha wa hadha yakrahu hadha, kila mmoja, huyu ataka hiki, huyu ataka kile, huyu anachukia kile, ataka zimuondokee, huyu ataka zije. Basi wakati wa kutaka vile utakavyovije ni msimu wa Ramadhani, dua yako. Basi wakati wa kutaka vikuondokee vile ambavyo vimekulemea ni msimu wa Ramadhani, mausimu ijabati dua, ni msimu wa kuitikia dua. Kwa Sababu Mtume asema aliyefunga ana dua hairejeshi akiomba. Wa anna duaa saim, na kwamba dua ya mwenye kufunga la yuraddu, hairejeshi aombapo, maadama saiman, maadamu yeye yuko katika saumu. Allahumma taqabbal duaana. Hii ni moja. Kama anna lahu farahatan, kama ambavyo mwanadamu ana furaha mbili, farhatun inda fitrihi, furaha wakati wa kufungua kwake saumu, wa farhatun inda liqai rabbih, na furaha wakati wa kukutana na Mola wake. Sasa ikiwa furaha ziko mbili na dua ni hiyo, ukiwa ndani ya saumu ni fursa ya kusamehewa, na uwapo umebakia na unapofungua saumu. Hizo ni sehemu mbili ambazo wewe chembelezo yenye kusema ukipiga dua yako geti moja kwa moja, basi huyu mwindaji na wewe ukategea tai. Mbona wewe ukisikia Safaricom imetoa ofa kutoka saa fulani mpaka saa fulani, huwa uko chonjo na simu yako kuitengeneza ufanye yale unayotaka? Kwa nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huweki mtego huu ukawa chonjo ili uyapate unayoyataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, kasema Imam Ibn Qayyim, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ili ujue hupasi kulemaa wewe ndani ya Ramadhani, ikiwa Ramadhani ni fursa ya haya tuliyoyataja. Akasema Ibn Qayyim, inna fudhula al-arba, hakika kuzidi mambo manne, min al-ashyai, katika vitu, tumridhu al-qalba, hutia ugonjwa moyo, huuguza moyo. Mambo manne yakizidi kwa mwanadamu, basi moyo wake huugua, hupata maradhi. Wakad tumitu, na manne haya kwenda yakafisha kabisa ule moyo, ukamwona yuwatembea, wa innahu mayit, lakini ni maiti. Kam indana min ashkhasin yamshuna ala ardi llahi wa hum wal amwatu sawa. Tuna wangapi walioko katika ardhi ya Mwenyezi Mungu wanatembea juu yake, wawaona wanatembea, lakini wao na maiti walio makaburini wako sawa. Ni kwa sababu kwa haya manne ambayo pengine tunaweza kusema na wao wanayo. Wa shar'u Allah, asema Ibn Qayyim, wa shar'u Allah, na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka miongoni mwao ni mtu kufunga Ramadhani. Liilaji alqalb, ameileta Ramadhani kwa sheria yake ili kuutibu huu moyo, fi hadhihi alfudhul, kuepukana na haya manne ambayo yanauguza moyo. Fudhulu taam, la kwanza ambayo linatia ugonjwa moyo wa mwanadamu, fudhulu taam, kuzidisha kula. Ukawa wewe hujitofautishi na mnyama katika kula, ukala ukala kama wengine wanavyokula ndani ya Ramadhani, wakashindwa hata kusali sala ya faradhi. Ameshindwa na faradhi ya Isha, ataiweza tarawih? Ni wangapi inafika wakati kuadhiniwa Ishai, hapo kumeadhiniwa mapema mno leo. Wala kuadhiniwa mapema ni kwamba kapakia kapakia mpaka mbavu zimelemewa. Sasa kuadhiniwa ilikuwa dhiki kwake kuinuka, mpaka pengine asema Mapema huyu. Hili ni la kwanza ambalo linatia ugonjwa moyo wa mwanadamu, kula mno, wa fudhulul kalam, na kuzidisha maneno. Hili la pili, kuzidisha maneno pia kunatia ugonjwa moyo wa mwanadamu. Wa fudhulul manam, na kuzidisha kulala. Jamani, sote twalala na tunajua kulala kwa kiasi mwili unapokuwa, na ukizidisha kulala huwezi kuinuka, huona kama uliyepondwa pondwa. Nini umezidisha kulala? Kuna umiza moyo. Vile vile wa mukhalatatul anam, na wewe ukawa umetangamana na watu, hujachukua fursa ya faragha na Mola wako. Hili pia linatia ugonjwa moyo. Sasa yatakikana kwa haya manne uyatibu kwa manne. Kuyatibu kwa manne ni vipi? Tibu la kuzidisha kula, basi kwa kupunguza ule kwa kiasi. Fa inna nabiyana qala lana luqaimat yuqimna sulba al-insan, matonge kadhaa ambayo yanasimamisha mti wa mgongo wa mwanadamu ndiyo yanayotosha, sio ule ikupinge wewe kufanya ibada. Kula mti wako wa mgongo usimame, kula miguu yako ipate nguvu ya kusimama kumfanyia Mwenyezi Mungu ibada yake na kufanya kazi zako. Hili ukila kwa kipimo, basi wewe pia mwenyewe utakuwa na afya nzuri na moyo wako hautapata maradhi. Pili, wafudhulul kalam, maneno ya ziada. Mtu utafika zungumza zungumza zungumza, wala yuti llaha subhanahu wa ta'ala fursatan lidhikrihi, hampi Mwenyezi Mungu fursa angalau ya kumtaja. Hawezi kujitenga naye katika pembe ya msikiti, pembe ya nyumba yake, akasema hadhihi duqaiq, dakika hizi astamiluha lidhikri llahi subhanahu wa ta'ala, hadhihi saat au hadhihi athawani astamiluha liqiraati kitabi llahi subhanahu wa ta'ala. Akajitenga angalau akasema, dakika hizi, sekunde hizi, masaa haya nayatumia mimi kusoma Qur'ani. Falau saalna insana, lau tutajaribu hivi sasa tumuulize mwanadamu, mundhu an badaa Ramadan ila yaumina hadha kam min alwajibat addaitaha. Tukimuuliza mwanadamu ni mambo mangapi ya wajibu umeyatekeleza, utakuta ya wajibu mengi yameacha. Na twaweza kumuuliza mwanadamu kuanzia ianze Ramadhani, ni meseji ngapi umezisoma za simu yako? Kisha umuulize na ni sura ngapi umezisoma za Qur'ani. Hapo ni mtihani, hapo ni mtihani, kwa sababu ulipokaa nayo simu ukazisoma message, umechukua masaa mangapi? Jiulize, ulipokaa nao msahafu umechukua dakika ngapi? Bila shaka utakuta kuna baadhi ya watu message ni nyingi walizosoma na walizotuma kuliko aya za Mwenyezi Mungu walizosoma na walizozisikiliza. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Na pengine akimaliza mambo ya message, basi aende akakae na barazani porojo mpaka kuadhiniwa magharibi. Wallahi, lau watu wangelikuwa wanajua kipindi kile magharibi adhana karibu kuadhiniwa, wewe lau utashughulika na adhkari kipindi kile, wamtaja Mwenyezi Mungu, wa anta saim, na wewe umefunga, wallahi wewe huwa ni mtu mtukufu sana na mtu ule karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe ilhamu hiyo na sisi Tuwe ni watu wa kutegea time ya faida. Kisha wafudhulul manam, punguza kutibu kulala kwa kuinuka na wewe kusali, kwa kuinuka kwenda kazini, kwa kujishughulisha. Huu mwili wataka kushughulishwa. Mwenyezi Mungu hakukupa viungo vikae bure. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi yake, kullu sulaman min ibn Adama, kila kiungo kwa mwanadamu lahu sadaka, mwanadamu ana sadaka kwa kiungo. Hasib kam min al-a'dha'i allati indak, jihisabu wewe mwenyewe una viungo vingapi wewe katika mwili wako, na ambapo Mtume amesema kila kiungo kina nini? Sadaka. Ukifikiria leo utafanya kheri wewe katika mchana wa Ramadhani, kutembea kwako tu min baitika ila masjid, nyumbani mwako mpaka msikitini tu, kila kiungo kinafanya kazi na kila kiungo kinakupa thawabu. Viungo 360, wewe umepata thawabu ngapi? Mashuka fakat, kutembea kwako tu. Isitoshe, unapoleta adhkar, kunaka makharijul huruf, kuna njia za kutokea harufu. Kila njia inayosababisha wewe utemke, basi ile inatoa thawabu. Wanasomi wanajua wa upande wa dini na upande mwingine wanajua kwamba kila herufi ziko na njia yake. Kuna ncha ya ulimi, kuna meno, kuna midomo, kuna koo, kuna kifua, kuna makata, kuna kaakaa ngumu, kuna nini nini. Zote hizo huwa zinakupa thawabu. Usione wale wanaosoma skuli wakaambiwa sauti ya kimadende, sauti ya nini, ya hivi ya hivi, si bure. Hizo hizo kimadende sauti zinakupa thawabu. Tuko wapi sasa? Kullu sulama min bin Adam. Hii ni hadithi ya Mtume. Watu sasa wasomesha Kiswahili wanaofundishwa wanafunzi na wakatahiniwa, kumbe asli yake Mtume tayari ashatwambia kullu sulama min bin Adam, kila kiungo kwa mwanadamu kina thawabu. Mpaka ikafika mahali masahaba katika kushangaa wakataja tupu ya mwanadamu. Hivi ya Rasulullah, mtu atajiwa na shahawa zake atumie tupu yake kufanyia starehe na apate thawabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka wajibu wenyewe. Ilikuwa mjuzi Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, mwaonaje hii tupu yake lao angeliitia katika haramu angelipata dhambi? Akasema ndio, angepata dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa kutia katika haramu ni dhambi, na vile vile katika thawabu, kheri ni thawabu. Kullu sulama min bin Adam, kila kiungo kwa mwanadamu. Walisaim hadathun akhar au walisiyam hadathun akhar, saumu ina tokeo lingine ndani ya mwezi wa Ramadhan, wa huwa khulufu fami saim, ni kule zawadi aliyopewa kwamba mdomo wa aliyefunga harufu yake atyabu min rihil misk, ni mzuri mno kushinda harufu ya misk mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zawadi ya mwisho, swala sio kwamba ni ya mwisho katika niliyokusanya kulingana na wakati ushatupita, ni kwamba wa huwa shahru intisar, ni mwezi wa ushindi. Ya lait arafta anna hadha ash-shahr shahru intisar fakunta muntasira. Tamani ungekuwa unajua kwamba huu mwezi ni mwezi wa ushindi na wewe ukawa mshindi, kuliko kutojua na kufahamu ukawa Muntasiran, mwenye kushindwa. Ni mwezi wa ushindi, kuwa mshindi. Unashinda nini? Tantasiru ala shaitan, unamshinda shaitan. Tantasiru ala nafsik, unaishinda nafsi yako. Tantasiru ala amarati shaitan, vile vile unakuwa mshindi juu ya vitimbi vya shaitan. Watantasiru ala a'daillah, na unashinda kwa maadui wa Mwenyezi Mungu. Umeishinda nafsi yako isifanye uchafu, umeishinda nafsi yako isimpoteze mtu, umeishinda nafsi yako kufanya matamanio yake. Ikiwa wewe umeweza kushinda hizo, basi ushindi wa zawadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata. Umeishinda nafsi yako na usingizi, fakumta leilan, ukasimama usiku wamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ni zawadi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitoa, kwa sababu watu wamesafiri kuanzia mwezi wa mfungo mosi, wako katika safari ya kupakia madhambi. Huyu kafanya hili, huyu kafanya hili, huyu kafanya hili. Ichukulie Ramadhani kuwa ni mahiba, ni bandari ya kushusha mizigo yote iliyokulemea kwa miezi 11. Ndivyo inavyotakikana. Ichukulie hivi Ramadhani, uishinde nafsi yako, uiondoe katika ubakhili. Uambiwapo toa, uwe uko mbele. Uambiwapo soma, uwe uko mbele. Uambiwapo patana, uwe uko mbele. Sio wewe toa bado mbana, soma hutaki, mfunga midomo yako, patana bado umebakia bafukoe. Nini wewe? Kuwa mbele mbele katika wote. Ni mwezi mtukufu. Fungua mkono wako, fungua moyo wako, fungua viungo vyako vitekeleze ibada. Tantasir, utashinda. Na ukipata ushindi Ramadhani, wallahi baada ya Ramadhani utajiona kwamba wewe unaendelea uko mbele. Lakini ukikosa ushindi Ramadhani, wallahi ukikosa ushindi Ramadhani, katika miezi mingine ni bahati sana kupata, kwa sababu hapa fursa ziko wazi. Ikitoka Ramadhani na wale mabwana ambao huambiwa wamefungwa huja wakaachiliwa, sasa nafasi hakuna tena. Maanake hii ndani ya Ramadhani ni kama wewe umeambiwa piga penalty na goli hako, umeambiwa piga nini? Penalty na goli hapo, kisha upige nje. Tukufanyeje mja wewe? Ufanyweje? Sasa Mwenyezi Mungu ndipo pale ukaona amemtoa patupu mwanadamu, kama alivyotwambia Mtume, khaba wa hasira man dakhala alayhi Ramadan fala yughfar lahu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.